Tutagawana sisi wote. Mimi ndio mwalimu mkuu. Mimi ndio mwalimu mkuu. Mimi nachukua nyingi sana. Usinionee wivu lakini. Asante sana. Nimependa tu tufanye hivi. Najua walikuwa wamekusudia mimi ndio nioke nazo zote peke yangu, lakini naomba nigawane nao. Amen. Basi mwalimu Regina, kuna shilingi 20,000. Kwa hiyo tugawane, niwape 5,000 5,000. Si sawa? Si sawa? Wow. Makofi kwao basi kwa moyo wa kupenda. Na basi Regina, nikuongeze hapa. Mungu akubariki. Hongera kwa kujitoa. Hii ni sehemu tu, usiache kumtumikia Yesu. Yesu ni mzuri. Amina. Basi na mwalimu Mairesi, Mungu akubariki sana. Basi.
Naitwa Wilfred Hassani Family. Nimeokoka na mpenda Yesu. Tenda kuwaletea Ijue Biblia. Biblia imeandikwa na watu 40. Biblia ina vitabu 66. Agano la Kale ina vitabu 39. Agano Jipya ina vitabu 27. Biblia ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, Agano la Kale. Sehemu ya pili, Agano Jipya. Agano la Kale ina makundi madogo matano. Kundi la kwanza, Torati au Sheria, ina vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Kundi la pili, Historia, ina vitabu 12: Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta. Kundi la tatu, Mashairi au Hekima, ina vitabu vitano: Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Kundi la nne, Manabii Wakubwa, ina vitabu vitano: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel. Mmoja ndiye aliyepata neema kuandika vitabu viwili, Yeremia na Maombolezo. Kundi la tano, Manabii Wadogo, ina vitabu 12: Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria, Malaki. Tenda kusoma kundi la pili, Agano Jipya, ina makundi madogo matano. Kundi la kwanza, Injili ya Yesu Kristo, ina vitabu vinne: Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Kundi la pili, Historia, ina kitabu kimoja, Matendo ya Mitume. Kundi la tatu, Nyaraka za Paulo, ina vitabu 13: Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Tito, Filemoni. Kundi la nne, Nyaraka za wengine, ina vitabu 8: Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda. Kundi la tano, Ufunuo, Manabii. Tena kuwaletea umuhimu wa Biblia. Inamfunua Mungu, inamdhihirisha. Yohana 5 mstari wa 39, naye inasema, mwayachunguza maandiko.
Naye inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hutujulisha mapenzi ya Mungu. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32. Naye inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hutulinda tusitende dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11, naye inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Hutufundisha, hutuonya, hutuongoza katika haki. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17, naye inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Tenda soma Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, nayo inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Ni nuru ya maisha. Zaburi 119 mstari wa 105, naye inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ni tofauti kabisa na vitabu vingine vya dini na vya elimu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi 8 na sura mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Mstari wa 7, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Mstari wa 8, ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, tena ina haiba. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, naye inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambao mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ni muumbaji. Zaburi 104 mstari wa 30, nayo inasema, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Ni mtoa uzima. Warumi sura ya 8 mstari wa 11, nayo inasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tabia za Roho Mtakatifu ni wa kweli. Yohana 14 mstari wa 17, naye inasema, ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, Naye nasema, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi yule mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema wa uzima. Warumi sura ya 8 mstari wa 2, naye nasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mfariji msaidizi, Yohana 14 mstari wa 16, naye nasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mtakatifu, Yohana 14 mstari wa 25 hadi 26, naye nasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawakumbusha yote niliyowaambia. Ni mpole na muungwana, halazimishi. Luka sura ya 3 mstari wa 21, mstari wa 21 hadi 22, naye anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye akaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili. Sauti kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Kazi za Roho Mtakatifu. Utushauri. Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Utufundisha, utukumbusha. Yohana 14 mstari wa 26, naye nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawakumbusha yote niliyowaambia. Utuongoza. Yohana 14 mstari wa 16. Ututakasa, utufundisha, utukumbusha, utufanye upya, ututia nguvu, utuita na ututuma katika huduma. Tabia za Shetani. Yeye ni muuaji. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Ni muongo. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Mtenda dhambi tangu mwanzo. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Mwivi. Yohana
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mpigieni makofi jamani.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya watoto wetu. Amina.